Maandalizi ya utoaji wa mitihani ya kitaifa inayotarajiwa kuanza baada ya wiki mbili zijazo yamekamilika, huku Wizara ya Elimu ikitoa hakikisho lake kuhusu mafanikio ya uendeshaji wa shughuli hiyo.
So Homa Bay, DCC.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mitihani ya kitaifa ya mwaka 2021 katika taasisi ya serikali hapa jijini Nairobi, Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesisitiza kuwa mitihani hiyo itafanyika bila udanganyifu, huku akiwaonya walimu na wazazi dhidi ya kulaghaiwa katika kununua mitihani.
I want to confirm to you that the examination has not leaked and that the first exam shall be seen after it has left the container. There are a few of those crooks who are still trying. If you are stupid and you want to buy, go and buy. But I want to confirm to you that you shall not be buying our exams.
Samuel? Not only.
Mtihani wa KCSE wa mwaka 2021 umeratibiwa kuanza tarehe 28 mwezi huu na kukamilika Aprili mosi, huku ule wa KCPE ukiratibiwa kuanza tarehe 7 hadi 9 mwezi ujao.
2021 KCPE and KCSE will be administered in a fair and favorable environment that will give us an opportunity for all candidates to excel.
Baraza la mitihani KNEC limesajili jumla ya watahiniwa 1,225,507 wanaotarajiwa kufanya mtihani wa KCPE. Idadi hiyo ni ongezeko la zaidi ya watahiniwa 33,000 ikilinganishwa na mwaka uliotangulia. Kuhusu KCSE, watahiniwa waliosajiliwa ni 831,015. Idadi hiyo imepita ya mwaka jana na zaidi ya watahiniwa 78,000. Aidha, huu ukiwa mwaka wa kampeni na uchaguzi, Wizara ya Elimu imesema kuwa huenda changamoto zitakuwepo, lakini wameweka mikakati kuhakikisha kuwa shughuli hiyo imekamilika kama ilivyoratibiwa.
My charge to you is to ignore the noise and administer the examination the way you have done in the past. Children don't have political parties, they don't belong to any group. My orders from the president, and I think my brother also has the same orders, is that the examination must be administered with the common denominator. The most important person there is the child.
Hata hivyo, wanafunzi wanatarajiwa kuenda likizo ya wiki 7 kuanzia tarehe 5 Machi kabla ya kurejea kwa muhula wa kwanza mwisho wa mwezi wa Aprili mwaka huu.
Then you ask yourself is, what follows not only?
Jiji na Magondu, K24 Wikendi.